Sawa na watahiniwa 1,204,899. Aidha, watahiniwa 25,875 sawa na asilimia 2 hawakufanya mtihani pamoja na kuwa walisajiliwa. Ndugu waandishi wa habari, naomba niongelee matokeo ya mtihani huu. Kwa mwaka huu wa masomo 2024, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.29 na kufikia asilimia 80.87 kutoka 80.58 uliokuwa ufaulu wa mwaka jana 2023. Hivyo watahiniwa 974,229 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo yote sita yaliyotahiniwa umeendelea kuimarika. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu nao umeimarika kwa asilimia 9 na kufikia asilimia 36 mwaka 2024 kutoka asilimia 27 ya mwaka 2023. Tunaposema ubora wa ufaulu, tunamaanisha kundi la watahiniwa waliopata madaraja ya juu ya ufaulu, yaani daraja A na B, kwa kuwa wamepata alama kuanzia 30 au zaidi kwa kila somo au alama 180 kwa masomo yote sita. Kuhusu ulinganifu wa matokeo kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 82 ya wavulana waliofanya mtihani wamefaulu na asilimia 80 ya wasichana waliofanya mtihani wamefaulu. Kati ya watahiniwa wote 974,229 waliofaulu, wavulana ni 449,057 sawa na asilimia 46 na wasichana ni 525,172 sawa na asilimia 54. Ubora wa ufaulu umeimarika kwa jinsi zote, kwani kwa wasichana kuna ongezeko la asilimia 9 na kufikia asilimia 33 na kwa wavulana kuna ongezeko la asilimia 8 na kufikia asilimia 39 ikilinganishwa na mwaka jana 2023. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya watahiniwa 431,689 waliopata madaraja ya A na B, wasichana ni 216,568 sawa na asilimia 50.1 na wavulana ni 215,121 sawa na asilimia 49.9. Hivyo ubora wa ufaulu kwa wasichana na wavulana unawiana vizuri. Kuhusu ufaulu kwa kuangalia idadi ya shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule 18,932 zenye matokeo ya mtihani huu, jumla ya shule 17,483 sawa na asilimia 92 zimepata wastani wa daraja A, B na C. Shule 12,838 sawa na asilimia 68 zimepata wastani wa daraja C ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, shule zilizopata wastani wa madaraja A na B zimeongezeka kwa asilimia 7 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo ongezeko lilikuwa ni asilimia 1.7. Hata hivyo, pamoja na kuwa ubora wa ufaulu kishule katika makundi ya umahiri kwa mwaka 2024 umeimarika zaidi ikilinganishwa na mwaka 2023, takwimu zinaonyesha kuwa zipo shule tisa zimepata wastani wa daraja E, yaani alama 0 mpaka 60. Mwaka 2023 hakukuwa na shule iliyokuwa na wastani wa daraja E. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu ufaulu kimasomo, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, jumla ya masomo sita yalitahiniwa. Mawili ni masomo ya lugha, Kiswahili na English language. Mawili ni masomo ya sanaa, yani maarifa ya jamii na stadi za kazi pamoja na uraia na maadili, na masomo mawili ni ya science, ikijumuisha somo la science na teknolojia pamoja na hisabati.